Bongo Flava iko vizuri, iko vizuri. Hata wakina Mbosso, tuende wakina Slay nini, wadogo nao wanakuja vizuri, na nafikiria Afrika lazima tujivunie mziki. Mziki yani nafanya tuseme sehemu karibia tatu nne hivi hapa hapa Bongo. Nimerekodi kwenye studio nyingi nyingi, nimerekodi Amoroso Sound, nimerekodi Abidadi ya, nimerekodi kwa Erasto Machine. Kwa hiyo ndo maana kwambia popote kambi, yani mimi nachapa kazi kufuatana na mazingira, mazingira inanikimu vipi ili nifanye nini muda huo. Yeah.
Sawa, hivi lugha ambayo unaitumia ile ni lugha ipi ile?
Mimi lugha nyingi sana. Kiswahili fresh, Lingala fresh, Kifaransa sasa ndio usisema hao ndo maji. Kwa hiyo ndio hivyo kimataifa na Kiafrika hivyo hivyo.
Sasa tukapata flavor kidogo ya Kifaransa hapa mkubwa.
Mais je suis Eto Dunia, je viens RDC, République démocratique du Congo, mais maintenant je vis au Canada comme ma vie personnelle et ma famille. Yeah.
Sawa, turudi kwenye muziki. Tuna kazi ngapi mpaka sasa hivi kwa mtu ambaye afahamu?
Kazi nyingi hivi nitaweza kuzihesabu kweli? Ni nyingi nyingi. Hapa kama hapa hapa Bongo nimepiga na Abdu Kiba, nimefanya naye kazi. Nimepiga na Khadija Kopa, nimefanya naye kazi. Na wasanii wengi tu wa FM Academia, wengi tu, wengi nimefanya nao kazi. 33 nimefanya naye kazi. Dogorama nimefanya naye kazi. Kwa hiyo zipo nyingi, zipo kibao. Yeah.
Sawa, ya mwisho tunaizungumzia kazi kuitoa ilikuwa inaitwaje Eto Dunia?
Kazi ya mwisho sasa hivi ni ambayo nimefanya na msichana wa Bilia Bel, ndo hapa naandaa video ifanyike hapa hapa Bongo. Ila kuna mziki wa kiasili ambao nimetoa na producer Mayanga ndo amefanya editing. Na mpaka hivi umeenda kabisa, hata kwenye YouTube umeingiza kipato kizuri sana. Yeah.
Sawa, watu wanazungumzia, unazungumzia kuhusiana na kipato kizuri kwa upande wa YouTube. Watu wanazungumzia kwamba bana, YouTube hakuna hela kabisa. Kwako mtazamo ni upi?
Ni kulingana na mtu ukoje, unafanya vipi kazi. Kwa ajili kazi ya YouTube inasoma. Kama una views nyingi na ujue hela zitaingia hivyo hivyo. Hiyo ni haki kabisa. Sema labda uwe haujui na hauna mtu wa kukuingiza kwenye line. Yeah.
Sawa, moment gani kubwa zaidi ambayo tunaikumbuka kwenye kazi yako ya mwisho ambayo uliweza kuitoa?
Yani kama nilivyokuambia kazi yenyewe nyingi, na hii ya mwisho ambayo nimetoa ndo nasubiria Mayanga aifanyie haki, ambayo nimekuambia nimeimba na msichana wa Bilia Bel na yuko hapa Bongo. Amekuja na Bozi Boziana. Kwa hiyo jana ilikuwa na ratiba tunaenda naye ili tuangalie nini cha kufanya ili tufanye video. Kwa hiyo nadhani ikitoka hiyo TV3 watapata maelezo na nadhani wataifanyia promo. Yeah.
Sahihi kabisa. Nataka kuweza kufahamu pia kitu kimoja kuhusiana na muziki wako kiujumla. Uachiaji wa ngoma yako upo kwa system ipi? Labda tunazungumzia baada ya miezi mitatu Eto Dunia anaacha kazi, baada ya mwaka, baada ya wiki, au utoaji wa ngoma zako uko vipi?
Kwa msanii ambaye anajielewa inatakiwa uwe unavuta, sio unatoa kama waimbaji wa kwaya. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi ambayo ina malengo. Ukiachia unaachia kila muda, itakuwa tu atakuchoka haraka. Hiyo miezi mitatu minne si mbaya, unaachia. Miezi mitano unaachia. Kwa ajili lazima tu tunaiga mfano wa wasanii waliotangulia. Wakina Pepe Kalle, wa Papa Wemba, tuseme hapa wakina Ali Kiba, Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaiga mfano wa watu ambao wanajua kazi. Ila wasanii wa kizazi kipya wanapenda muonekano tu. Waonekane roho ametoa, kesho ametoa, kesho kutwa mnaenda wapi? Lazima nyimbo zisome kwenye akili ya watu na nyimbo ziwe na maana. Ndio hivyo.
Kwa sehemu nyingi hizo ambazo umeweza kuzunguka Canada, DRC, wapi huko, muziki wetu wa Bongo Flava unaona wapi huko zaidi?
Yaani una mteremko, unatereza. Yaani unaenda kabisa kama kambali vile. Kwa ajili tukiangalia Diamond anafanya kazi nzuri. Ali Kiba ni baba lao. Kwa hiyo watu wote wawili wanawaheshimu na nawapenda sana kwa ajili wanapandisha bendera ya Tanzania na ya Afrika nzima. Yeah. Kwa hiyo niseme Bongo Flava iko vizuri. Iko vizuri. Hata wakina Mbosso, tuende wakina Slay nini, wadogo nao wanakuja vizuri, na nafikiria Afrika lazima tujivunie. Yeah, kuna vipaji. Yeah.
Sawa, waimbaji wa mziki wa asili kibongobongo tunawaonaga ni wachache zaidi.
Inatokezeana. Unajua bongo bwana, usichukulie masiara. Hapa mtazamo mwingi watu wanakuangalia jicho la tatu, huyu jamaa vipi? Kwa hiyo inategemeana hiyo asili ni asili ipi. Mimi ni Mkongo, mimi ni Mbembe wa baba na mama. Kwa hiyo tukienda kiasili, mimi napiga muziki wa Kibembe zaidi. Na ukisema Kibembe ndo ambao wameshika mkoa wa Kigoma kiasilia. Kwa hiyo wa Kongo Wabembe wako upande wa DRC na wako upande wa Tanzania. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ukisema asilia inatokezeana asili yako ni ipi kindani. La hasha, ndio hivyo.
Spotlight.